Ebana, kwa mara nyingine tena tunamuona Zari pamoja na Shakib, na unajua wiki iliyopita kuna stori mbalimbali ambazo zilikuwa zinaongelewa kwamba Shakib na Zari wameachana tena. Unajua Zari na Shakib waliachana mwezi wa pili, lakini kabla ya Ramadhani kuanza wakapatana na vitu kama hivyo. Kuna video mbalimbali ambazo tumeona, kuna picha mbalimbali ambazo tumeziona za Shakib na Zari, lakini Ramadhani ilipoanza pale wiki ya pili pale hatujamuona tena Zari akiwa na Shakib, na jana kwa mara nyingine tena tumemwona Zari akiwa na Shakib. Hivyo watu wengi walihisi labda pengine Ramadhani ilipoanza pale Zari pamoja na Shakib waligombana tena, kwa sababu unajua Zari na Shakib ni mtu na mume wake. Hivyo tulikuwa tunategemea kwamba Zari na Shakib watakuwa wanaishi pamoja, wanakula futari pamoja na vitu kama hivyo, lakini kuanzia Ramadhani ianze pale hatujamuona Zari na Shakib wakiwa pamoja. Sasa leo hii tumepata jibu na watu wengi nasema hapa itabidi Zari afanye namna, na asipofanya hivi pengine penzi lao linaweza lisidumu kabisa. Unajua leo hii tumepata jibu zuri kabisa kwamba kwa nini Shakib japokuwa ni mume halali kabisa wa Zari, lakini kipindi hiki cha Ramadhani anajitenga kabisa na Zari na hawi karibu kabisa na Zari. Na hii hapa ndio sababu kubwa kabisa ambayo inapelekea jambo hili kutokea. Hivi sasa hivi South Africa kuna likizo ya Pasaka na watoto wote wa Zari wamerudi nyumbani. Hivyo baada tu watoto hawa kurudi nyumbani, Shakib akaona isiwe kesi na akaona wapishe watoto hawa wawe na uhuru na Zari the Boss Lady. Na hili ni jambo ambalo watu wengi wanasema jamani, Zari itabidi aweze kukaa chini na watoto wake kwa sababu wale bado ni wadogo, na hivi karibuni watoto hawa wanaweza wakaondoka pale nyumbani wakaenda kujitegemea na vitu kama hivyo. Hivyo Zari itabidi atoe aibu na aweze kuongea na hawa watoto kwamba Shakib ana haki ya kukaa mule ndani, Shakib ana haki ya kuitwa baba na vitu kama hivyo, kwa sababu watoto hawa ni kama bado hawajaridhia kabisa Zari pamoja na Shakib kuendelea kuishi mule ndani. Hivyo sasa hivi watoto hao wanarudi shuleni, na ndio maana Shakib ameanza taratibu kabisa kujirudisha nyumbani kwa Zari the Boss Lady. Lakini watu wengi wanasema Zari anaishi kama mtumwa. Sasa ili asiishi kama mtumwa, itabidi aweze kufanya juu chini na aweze kukaa chini na kuongea na watoto wake kwamba Shakib itabidi aweze kuhamia mule ndani mazima, na hata watoto hawa wakirudi, basi Shakib asiwe na ile hofu ya kuondoka na kwenda kuishi sehemu nyingine kama vile ambavyo anafanya. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanamshauri Zari the Boss Lady kwamba Zari itabidi aongee na watoto hawa na Shakib awe na uhuru kabisa kukaa mule ndani 24 hours. Hata watoto wake wakirudi pale, basi Shakib asiwe na hofu ya kuondoka na kurudi. Basi hapo chini kutana kwa pamoja na utaweza kutoa ushauri na ukaandika jambo lolote kuhusiana na namna ambavyo Shakib anateseka kuhama kila ambapo anasikia watoto wa Zari wanarudi mule ndani. Tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi Lebde Chidina, hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.